Ino ngoma ya leo, ashemeji usilete matata, kiuno kina mwenyewe mwenzangu.
Katika kitengo chetu cha mapishi tunapika kuku wa nazi. Karibu basi tupike pamoja. Kupika huyu kuku wa nazi, utahitaji kuku kulingana na ukubwa wa familia yako, utahitaji mafuta ya kupikia kiasi, utahitaji siki au kwa jina lingine vinegar, utahitaji tui la nazi, si zito si jepesi, wastani. Utahitaji nyanya, pilipili hoho ama pilipili boga pamoja na vitunguu. Utahitaji chicken masala, hivi ni viungo ambavyo vimetanganywa pamoja. Utahitaji tomato paste ama nyanya ya kopo kama wengine wanavyoiita. Utahitaji maji kiasi na chumvi kuongeza ladha tamu zaidi. Tutakata kitunguu kwenye blender. Ukipenda vitunguu unaweza kuongeza nyanya, kata vipande vipande vidogo. Boga letu. Wengine hii ni wanatoa, hawapendi kutia katika mapishi hii ya ndani, lakini huwa ina harufu nzuri ya kuvutia. Kwa hivyo si takataka, unaweza kutumia wakati wa kupika. Tutatia maji ili tusage na chumvi kidogo, kisha tutabandika kikaango chetu. Tutatia mafuta yaendelee kupata moto, sisi tukiendelea kublend. Utablend mpaka kila kitu kisagike vizuri. Moja kwa moja tutatia mchanganyiko huu kwenye tufungua jiko letu. Tutachukua tomato paste yetu, tutatia chicken masala kiasi, tutakoroga. Sasa tutawacha mpaka ianze kutokota ama kuchemka. Tutachukua kuku wetu tutamtia. Kuku nimemtia vinegar ama ukipenda siki. Leo natumia siki ya hudhurungi ili apate kukolea vizuri. Kisha utatia chumvi. Sasa tutasubiri mchanganyiko wetu ule wa vitu wa viungo vipate kuchemka ama kutokota, kisha tutamtia kuku wetu. Pia kuna utaratibu mwingine wa kumpika kuku kama huyu wa nazi. Unaweza ukachukua kitunguu chako ukakikaranga, ikisha kulainika ukatia nyanya zako ama tomato zako, ukatia pilipili hoho zako na viungo vingine, ukatia paste yako, kisha sasa ukamtia kuku na baadaye ukatia tui. Unaweza kufuata utaratibu huo mwingine ama utaratibu huu ambao vile vile nimekuonyesha.
Naona kuku wetu anaendelea kuiva, mchuzi wetu huu umeshikana, kuku naye anaendelea kuiva. Sasa basi moja kwa moja tutatia lile tui letu ambalo si jepesi wala si zito, yani liko katikati, tutalitia. Kisha tutakoroga kwanza, kufunika. Sasa ile nazi ipate kushikana vizuri, itangamane na kuku na ule mchuzi. Kisha tutaandaa kuku wetu wa nazi. Ndio huyu hapa, yuko tayari, anavutia kwa harufu, kwa rangi, ana mvuto kuku wetu wa nazi. Bila shaka basi hapo nyumbani unaweza kutayarisha kuku huyu na unaweza kumtoelea kwa mahamri, chapati, sima au jina lingine ugali, na vile vile wali. Kwa wale ambao tumefunga pamoja, nawatakia saumu makbul na Ramadhan Karim. Mimi ni mpishi mwenzako jikoni, Aisha binti Sagaf. Tukutane juma lijalo sana wakati kama wa leo.
Ino ngoma ya